Hello, mambo vipi Burundi? Kama kawa kama dawa, tupo tena kwenye mjengo mzima wa Indundi TV. Tunakuletea kipindi cha You Know About Movie uweze kujua mambo mengi sana kutokana na industry nzima ya filamu ya nyumbani, ikiwepo pia na comedy. Kwa leo tuna mgeni ambaye anaigiza comedy, utamuona na ni maarufu sana kwenye tasnia hii ya comedy. Bila kusahau usikose kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zote. Na nyuma ya kamera niko na mkali wa quality King AP Max. Yap, karibu mwanangu. Kama kawa nilivyokuambia kwamba leo na kujiongezea mkali wa comedy, mkali wa pompompo, atajieleza mambo mengi sana kutokana na tasnia yake hii. Alianza vipi, imekuwaje, alijua na kipaji lini? Tumsikie kidogo. Mambo vipi bro?
Poa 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 sana kabisa, niko fresh.
Ndio naona kabisa umeshine mwanangu.
Asante sana.
Tofauti sana ninavyokuona kwenye video zako zile za comedy. Hebu unaweza ukaniambia vizuri ulianza comedy lini na kitu gani haswa kilichokuvutia wewe hadi ukaingia kwenye comedy?
Kiukweli nimeanza comedy mwaka wa 2014. Nimekuwa nimeenda kushuti filamu ambapo inaitwa Medi, na pale nimekuwa nimeenda kama kameramani. So nilipokwenda kama kameramani, ikafika wakati pakakosekana mchezaji wa kucheza scenario ya kwenye ukuta. So nikasema acha mimi nijaribu kufanza nini kupacheza pale. So nilipopacheza nikaona nimepacheza vizuri, watu wote wakaniambia umecheza vizuri, umecheza vizuri kabisa. So badala ya hapo ndio tukafanya ingine movie inaitwa Chifu Zokiovya, ingine Inimba, ndio nikacheza ndani Pompompo. Ndio watu wakanambia wewe bwana, kazi hapo hapo manake kwenye Pompompo. Basi kuanzia hapo ndio nikaanza sasa kuwa nacheza sasa comedy kabisa. Mwanzo nilikuwa nacheza serious.
Kabisa. Na hapo nasikia kwamba kabla yako wewe kuanza kucheza comedy inaonekana kwamba ulikuwa cameraman. Sijui kwamba baada ya wewe kuanza kucheza comedy cameraman umeacha au ni vitu vile vyote ambavyo unaviendeza kwenye njia yako?
Mambo ya kukamera nimeacha kabisa, nimeacha kwa sababu nimekuwa niko shule, nilikuwa najifikiria kwamba nitie shule kuwa kameramani kwa nini, nikaacha kwanza, ndio nikabaki tu ndani ya comedy tu kabisa.
Vizuri sana. Na ukiangalia sana kwenye tasnia ya comedy nchini Burundi, watu wameanza sana kutengeneza zile video. Video zimekuwa nyingi sana, lakini unakuta zingine video ambazo hazina maana, labda video zingine ni comedy kabisa lakini haichekeshi kama comedy. Kwako kwanza wewe kama wewe, sijui unawashauria vipi, kwa sababu sisi tumeshaangalia comedy zako, tumeona kabisa zimetuchesha kweli kweli, zile mapopompo, sijui mambo mengi sana ambayo na mamishusho ya unazidi kufanya. Sasa unaweza ukatuambia aiza ni kitu gani hasa unaweza kuambia wale wa comedian wengine ambao wanafanya comedy ambazo hazicheshi, watu wanaweza kusema kwamba Burundi hamjui comedy, kwa sababu tunatuonyesha kwamba wanawaangusha nyinyi kama wakubwa ambao mnaofanya vizuri.
Kiukweli ni kusema kwamba cha kwanza namshukuru Mungu kwa sababu amenipatia hicho kipaji cha kuwa mwigizaji tena wa kuigiza comedy. So nikisema kwamba naweza igiza comedy 10, mwa zile comedy 10 unakutana 8 kabisa zina hiti, unakutana 2 ndio hazihiti, lakini maana yake ni kusema kwamba nyingi zina hiti na zinachekesha. Ni ukweli kuna wale ambapo wanacheza unakutana hakuna ndani vitu vya maana, hakuna vitu vya kuchekesha, unakutana tu wamecheza tu kwa sababu ya kucheza. Cha kwanza naweza washauri wa kwamba wasikatiki moyo, wasikatiki moyo, waendelee, lakini tena wajifundishe, wakuwa wanatazama wengine wanafika ku level gani ama wengine wanaigizaje, kwa sababu kuna watu ambapo unakutana wanasababisha kazi inatukaniwa kutokana na jinsi wanavyoigiza, na sana sana na kupiga makopi. Wengi wanapiga sana makopi kabisa. Maana wanajikaza. Kama unaona hauna hicho kipaji cha kuandika, utafute mtu akuandikie afu ucheze, kwa sababu ni vipaji viwili viko tofauti. Kuna mtu ambapo yuko na kipaji cha kuandika na kuna mweko na kipaji cha kucheza. Sasa kwa hiyo kama kuna kipaji cha kucheza au una kipaji cha kuandika, tafuta wa kuandika. Na kama una kipaji cha kuandika au una cha kucheza, tafuta wa kucheza. Ndio hivyo kabisa.
Yapo, unamsikiliza Mr Pompompo. Ulisikia alivyokuambia? Anakuambia kwamba vipaji vipo ni viwili, tena vipo tofauti. Kuna utunzi na uchezaji. Kwa hiyo kama unajua kutunga, haujui kucheza, mpe anayejua kufanya nini?
Kucheza kabisa.
Vizuri sana. Na nikiendelea kwa upande mwingine, nikiangalia sana Tanzania, nikienda Kenya, watu wanafanya comedy na ukiangalia comedy zao kwa sasa kama alivyosema kwamba copy zipo nyingi, copy and paste. Ukiangalia sana zile comedy za Tanzania, waigizaji wetu wa Burundi wanakuwa wana copy na wana paste comedy, lakini unakutana kwa kupasti Sio vibaya, unaweza ukakopi, sio vibaya, ukapaste sio vibaya, lakini nakubidi sasa ufanye vizuri kuliko yule mtu ambaye aliyefanya. Sasa wengi wanakuwa wanaanguka hapo hapo. Sasa wewe kiupande wako ukiangalia hata wale ambao wanaowashuti, wanaofanya editing, kwa sababu na wao wana upungufu. Kwa sababu ukiangalia comedy, mwigizaji anaweza akajitahidi akafanya jambo fulani, lakini editor akaongeza ukali zaidi na yeye kwenye editing yake. Sasa unaona wale nao wanashindwa kufanya hivyo vitu. Sasa sijui unawashauriaje na wale wa editor wale, kwa sababu editor wameshakuwa wengi mwana.
Ndio kabisa. Kiukweli unajua Mr. Tambwe, Mr. Mtangazaji, hilo swali ni swali nzuri sana. So mimi kwa upande wangu mimi chinaona cha kwanza kinachosababisha unakutana wa editor wanafanya kazi isipokuwa nzuri, cha kwanza inatokana na sisi wa comedy. Kwa sababu gani? Unakutana mtu anataka aende kwa yule ambapo anajua, kwa sababu amesha editing marriage, amesha editing dote, amesha editing diploma, na anajisikia kwamba ameweza. Na huyo sasa unakutana ana bei chini, na unakutana ule mtu sasa, kwa sababu na comedy haimulipi, ana pesa, anaenda kwa huyo mtu wa bei chini, na ndio maana anafanya mtumikia vitu vya matope. Lakini kuna waedite wanaweza kabisa. Sijui kama ushaona comedy zangu, wa editing wanajitahidi baba, wanajitahidi kabisa.
Basi ndugu shabiki wa Mr Pompompo, twende kidogo mara moja ukaangalie ni comedy za aina gani huyu jamaa ni mchekeshaji mkali sana anazozifanya. Yep.
Ndakubwiye ngo uno munsi rero, uno munsi magadive, uno munsi simba ngaha.
Ati rero
Uko nyene wavyumvise.
cuvuga rero ntushobora kuva ngaho utabironse.
Simva ngaha ntabironse.
Urumva ntaguhaye ntuja ku kazi.
Singenda. Kandi attention, nafata detiteni iwanje, nafata detiteni urambona.
Oh, jabo ngaha.
Kakaribu.
Karibu, karibu.
Biti.
Ni sawa.
Murakumye. Ko nkuru utaritegura ngo tugende ku kazi.
Sinshobora kuja ku kazi kuko hari ibintu uyu mugore atarama. Ndiko kumubwira madame urampa ntumpa.
Aha.
Ndacyari na wewe.
Aho reka ndabasige. Kubura amasaha y'akazi aragiye, jewe ndagiye.
Yego. Urampa canke ntumpa?
Bye, ndagiye.
Basi nugusenya n'imbere y'abantu.
Sawa sawa. Ciao.
Sawa.
Iri soni ndiko ndasaba ibyo wanje. Isoni ndiko ndasaba ibyo wanje.
Ariko mama Diva ariko uraba ukamutunganiriza.
Voilà, voilà. Ntumva abagore, ntumva abagore. Voilà.
Sawa.
Sawa.
Tugenda guhe.
Iyo mfata the teacher.
Sawa.
Tugenda guhe.
Nari gufata the teacher ni wanje.
Tugende naguhe, ureke amajambo.
Nari kuba mubi. Waruende kugira ume.
Kigabo c'igisambo gusa, mara kigende kiriye.
Ni wawe. Aya n'amaraso wawe. Makati sinakwe mu mfuki wanje. Piga mushusho ningali muzima.
Kama ulivyoona mwana, comedy za ujamani noma sana bro, lakini tunaona comedy zako kweli zimekaa kwenye ubora. Hebu unaweza ukatuambia siri, kwa sababu wasanii siku hizi inakuwa ni ajabu sana. Wasanii siku hizi unakuwa unaona mtu anapotengeneza comedy moja aenda kwa mganga wa kienyeji, sijui mfumu, anatafuta dawa, labda anaingia Freemason ili kwa sababu unaweza ukaniambiaje wewe au upo kwenye hiyo ligi na wewe ya wao wa kuchukua dawa mzee?
Ligi ya unajua ndugu yangu, kabisa sina dawa.
Ngoja ngoja, wanasema eti kazi na dawa.
Wanasema kazi na dawa inatokana na dawa. Sasa dawa gani sasa hiyo unayo? Ni kusema kwamba kabisa, cha kwanza mimi ni mrokole. Kama mimi ni mrokole, vitu ya waganga wa kienyeji siwezi kuendea ndani, na ninaikaa fasi natunga natunga Comedy yangu. Nikimaliza kutunga Comedy yangu natafuta wajamaa watatu wanne watano na wakusanyisha, nawaambia mnaona hii kazi iko vipi? Wananiambia hii kazi kabisa ni nzima sana. Nafuka naenda kushooting na unakutana inakuwa nzuri sana kabisa. Mambo ya ufilmasoni hapa kwetu sijui kama viko hata, kwa sababu utanambiaje mtu kama utaenda kutafuta uvume tu kwenye social media tu unakuwa kuna maviews mingi, lakini mfukoni hakuna kitu. Unasikia hapo una faida gani?
Hapo kwanza tuambie, kwa sababu tunaona comedy zako ni comedy zenye nguvu sana, zenye ubora. Hebu tuambie siri, mafanikio yako yako vipi? Umesha kwa sababu kuna labda una nyumba, una gari nini, siku moja, kwa sababu tunataka kuanza kipindi kimoja mwaka kesho cha Home Talent, tutakuwa tukiwajia vile. Sasa unakuja unakutana kwenye mjengo mkubwa wa Mr. Samia na gari nini, eh? Tupatie kwanza siri kidogo ya comedy zako kwenye mafanikio mzee.
Kiukweli huyo mwaka 2014 wakati nimeanza kuigiza kwenye Comedy kabisa, makini kusema takuitia kushane, nilikuwa napiga magoti Napiga magoti kabisa, unakutana mtu yuko na channel nampigia magoti, baba niwekee baba, ananiambia nipe za mainite, nauza mamega nampatia, lakini mwisho wa siku Mungu anaenda na bariki. Kwa sasa tunakuwa tunatafutiwa, na nikisema kwamba sijapata vitu vingi ambavyo nimewekaga ndani, kwa sababu ili nifike kwa hili jina kuna pesa nimeweka ndani, nimetia muda, nimeweka pesa nini, kila kitu chote sijavipata tena vile vile, lakini namshukuru Mungu niko na tudogo twenye nimeshapata kweli kabisa.
Yaani mtoto dogo tumekufanya ukanunua nyumba, ukanunua na gari.
Hapana ndugu yangu, sijanunua gari. Nina studio tu ya sonorisation, wanazifahamu zile studio, unaenda na kutilia nyimbo, ile studio nakuta nina studio yangu na nina shamba zangu mbili kabisa hapo, nina shamba zangu mbili, niko na hivyo hivyo ndio niko nayo kabisa.
Yapo, umesikia mwanangu, akishaona lalamika eti comedy hailipi, eti tasnia filamu Burundi hailipi. Tasnia inalipwa kutokana na unavyoishika. Ngoja nikwambie siri. Umesikia jamaa anakuambia kwamba ana studio na shamba mbili kupitia comedy.
Yapo.
Yapo, kama wewe ni mwigizaji wa comedy, tunga vizuri, igiza vizuri, utanunua shamba. Kwa kumalizia malizia, sijui unaweza kutuambia upo under management gani, aidha unatumika na channel gani yoyote kwa sasa?
Kwa sasa hilo swali nilikuwa natumikana kwa sasa sina yoyote ile ambapo natumikana nayo, lakini nina mpango wa kufungua ya kwangu kwa sababu kuna seli ambapo nataka nicheze itaitwa kwa jina la komisionere. Yapo, tunazoea komisionere wa upango, komisionere wa nini, lakini katika hiyo seli utajiuliza, je, huyu jamaa Mr Pompompo, Mr Mshusho, Mr Kubebezwa, mwa hiyo seli hizo zote ni jina zangu, atakuwa komisionere wa nini?
Jina zako zote.
Na mtangazaji wangu ama
Mtangazaji yupi?
okay, washabiki zangu niko nataka niseme, washabiki zangu ni kusema kwamba mwikae tayari kabisa, kuna seli ambapo inaenda kutoka. Hiyo seli kabisa ya ukomisioneri itatoka, ni seli kubwa sana ya kuchekesha.
Vizuri sana. Tumesikia hiyo ni mawazo yako ambayo uko nayo. Kwa hiyo leo umetujongelea kwenye mjengo wetu wa Indundi TV. Ni TV pekee ambayo inaleta kipindi cha kusapoti wa comedian, waigizaji wa filamu. Sijui unasema nini, aidha una jambo gani la kufikisha kutokana na Indundi TV?
Cha kwanza nashukuru Indundi TV kwa sababu ni imelea watu wengi sana. Nimekoma na mimi pia naisikia Indundi. So na hichi kipindi kabisa nashukuru sana nawe pia mtangazaji ambapo umenipatia kipindi, na nashukuru watu wote wanatumika Mwindundi. Indundi kabisa inatusapoti sisi kwa sababu kazi zetu inazisapoti kabisa, na kuna kazi nimetumikia Mwindundi siku ziko mbele zitaenda hadharani kabisa.
Asante sana. Basi neno moja kwa mashabiki wako.
Mashabiki zangu nawaambia kwamba mwaka huyu ambapo tunataka tuingie, wajitayarishe, wakwe ready, wakwe ready, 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 ready. Nitatumika kuzidia miaka ingine yote. Unajua kitu gani? Wamekuwa wananiita kwamba wewe munebwe. Nikusema wewe mvivu, walikuwa wananiita mvivu kwa sababu nilikuwa naachia kazi ndogo. Lakini mwaka huyu kwa sababu nimemaliza masomo, huu mwaka nataka nitumike mpaka watu wasikie hasira. Kabisa mwaka huu nitatumika. Asante na
Yapo, kama kawa kama dawa, tulikuwa na Mr Pompompo, Mr Mshusho, Mr Kubebezwa katika mjengo wetu wa Indundi TV na You Know About Movie, na aliyefanya quality iwe nzuri ni Mr King AP Max. Basi tutawaambia bye mashabiki wako.
bye bye.
Haya.